Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Langu jina niite Isha Ramadhan, Queen of the Best Melody, ni mwimbaji wa taarabu nchini Tanzania, lakini pia ni mama, pia ni mjasiriamali. Karibuni sana kwa wale ambao wanahitaji chakula cha oda, basi nipo kwa ajili yenu. Na leo jikoni kwangu kumenoga. Na kuna mtu anaweza akajiuliza, mimi bila ya kuwa na kuku, kuwa na nyama, kuwa na samaki ama kupika kitu fulani cha gharama hakiwezi kutumia Simba Nazi. Mimi naomba leo nikutoe hofu, Simba Nazi inaingia sehemu yoyote. Afu Simba Nazi inakupa thamani na utamu uliokuwa mwanzo mwisho kwenye chakula chako. Na leo jikoni kwetu tunakwenda kupika nyanya ngogo, wengine anaita ama nyanya chungu, pamoja na bamia. Tutazichanganya kwa pamoja, lakini tutatia Simba Nazi. Mahitaji ambayo yanahitajika kwenye chakula chetu jioni leo ama mboga yetu ni kitunguu maji, hoho pamoja na karoti, kitunguu saumu. Lakini hii ndio nyanya ngogo yenyewe. Tutafanya na tangawizi, tutatia pilipili kwa ajili ya ladha tu kupata, lakini pia tutatumia tomato paste pamoja na bamia kama unavyoiona. Lakini pia yote kwa yote tutanogesha na Simba Nazi, kwa sababu Simba Nazi ndio kila kitu na ni mkombozi. Jikoni kwangu kumenoga, karibu mwanzo mwisho ili uone hatua ninazochukua wakati nakwenda kutengeneza mboga yangu jioni ya leo. Baada ya mafuta kupata moto, tutaweka vitunguu vyetu. Tutaweka kitunguu saumu ili kuweza kupata ladha. Kitunguu chetu kimeshakuwa cha rangi ya brown pamoja na kile kitunguu saumu, na sasa naweka hoho pamoja na karoti zetu. Baada ya hoho na karoti, nitaingiza nyanya chungu zangu ambazo nitataka kuzikaanga, kila moja na utaalamu wake. Naomba siku moja iandaliwe mapishi challenge kama hivi, afu tushindane watu kupika, alafu mtu aseme chakula cha nani kizuri. Mimi naamini kabisa kupitia Simba Nazi, basi jike la Simba naweza nikaibuka mshindi kwenye shindano hilo. Na sasa nitavikaanga kwa pamoja, pamoja na nyanya ngogwe ama nyanya chungu pamoja na bamia. Nyanya kawaida nitaweka kidogo tu, ni kwa sababu tayari nina nyanya ya pakti ambayo nitakuja kuiweka hapo baadaye kidogo. Nitakoroga kwa ajili ya kupata mchanganyiko mzuri ili nyanya zetu ziweze kuiva. Na baada ya kukoroga nitaacha kwa dakika kadhaa ili nyanya nazo ziweze kuiva, alafu tuweze kuendelea sasa na mambo mengine. Baada ya hapa sasa nitaanza kwa kuweka Simba Nazi yangu. Tunaweka Simba Nazi yetu ambayo kama nilivyosema Simba Nazi ina ujazo mwingi sana. Kwa hiyo huna haja ya kumaliza. Unaona dikodiko letu hii ni nusu tu, lakini imekwenda kunibadilishia kila kitu kwenye mboga yangu leo.